Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, karibu tena kwa mara nyingine kwenye zulia letu jekundu. Kama kawaida, tumesheheni stori moto moto na safi kabisa kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuleta yote haya basi kwenye mkeka huu, ungana nami Sunday Shomari. Lakini kwanza kabisa tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Wanamuziki wa bendi ya rock and roll ya Rolling Stones walikwenda wiki hii kwenye wilaya ya Hackney jijini London, ambako wanatarajiwa kuzindua albamu yao mpya iitwayo Hackney Diamonds. Mashabiki kindakindaki tayari walikuwa wamepanga foleni Jumatano asubuhi nje ya eneo la Hackney Empire, ambako Mick Jagger, Keith Richards na Ronnie Wood walifanywa mahojiano na mtangazaji wa kipindi maarufu cha TV cha Tonight Show, Jimmy Fallon, katika tukio lililorushwa moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Ndani ya jumba la kifahari la zamani la muziki la Edwardian, ambako Charlie Chaplin na Stan Laurel waliwahi kutumbuiza, Jagger mwenye umri wa miaka 80, Richards miaka 79 na Wood mwenye miaka 76 walitoa maelezo ya albamu yao ya kwanza ya Stones ya nyimbo mpya tangu A Bigger Bang mwaka 2005. Albamu hiyo ni ya kwanza tangu mwimbaji Charlie Watts alipofariki dunia mwaka 2021 na inategemewa kujumuisha baadhi ya nyimbo alizorekodi kabla ya kifo chake. Mwanamitindo Naomi Campbell alipendezesha ufunguzi wa New York Fashion Week akiwa na vazi la rangi la fedha lililong'aa alipokuwa akitembea kwa maringo kwenye jukwaa la maonyesho kuonyesha ushirikiano wake na chapa ya mtindo wa nguo Pretty Little Thing mjini New York wiki hii. Onyesho hilo la mavazi huko Cipriani Broadway katika eneo la Manhattan lilianzisha wiki ya mitindo ya New York, ikionyesha msururu wa wanamitindo katika mtindo wa nguo mbalimbali zilizotengenezwa kwa fedha zinazomeremeta. Lakini aliyetamba na kuangaziwa zaidi alikuwa Naomi Campbell mwenye umri wa miaka 53, ambaye alifungua onyesho hilo akiwa amevalia gauni maridadi la fedha na miondoko yake ya kuvutia. Mwana mitindo huyo maarufu wa zamani alifanya kazi na wabunifu wawili chipukizi, Victor Anate anayeishi Nigeria na mbunifu mwenye makazi yake mjini New York, mzaliwa wa Jamaica Edwin Thompson wa lebo ya Theophilio, ambao wote waliandamana naye kwenye jukwaa kwa ajili ya kuwashukuru wageni. Nyota kadhaa wakiwemo Florence Pugh, Letitia Wright, Suki Waterhouse, Ncuti Gatwa na Gemma Chan walimiminika kwenye tuzo la sinema za Elle katikati mwa jiji la London wiki hii, tukio hilo lililorejea tena kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017. Tukio hilo lililoboreshwa linalenga kuangazia wabunifu, wanamitindo na vipaji vinavyoibua upya tasnia ya mitindo na kusherekea kizazi kijacho cha mitindo ya Uingereza. Tukio hilo liliwavutia nyota kutoka katika ulimwengu wa mitindo, filamu, muziki na utamaduni, na washindi walitangazwa katika vipengele vinavyohusu ubunifu, uvumbuzi, nguvu ya watu maarufu na jamii. Tuzo za sinema za Elle mwaka 2023 kwa ushirikiano na Tiffany & Co zilifanyika Clerkenwell Green katikati mwa jiji la London. Mashindano ya dunia ya dansi ya tango yalifanyika wiki hii katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires, na kuvutia zaidi ya washabiki 20,000 ambao walifurahia maonyesho bora ya ngoma ya kitamaduni ya Amerika ya Kusini. Jumla ya wachezaji wawili wawili, mwanamke na mwanamume, 650 kutoka nchi 35 walishindana katika vipengele vikuu viwili katika shindano la mwaka huu huko Argentina, nchi mwenyeji ikiwasilishwa na wacheza dansi kutoka miji 40 kutoka majimbo 18. Bruna Estragida na Julian Sanchez walishinda tuzo bora zaidi kwenye tango ya jukwaani, huku Suwei Quiroga na Johnny Carvajal wakishinda tuzo ya uchezaji bora wa tango. Wale waliohudhuria mashindano haya waliwapigia kura wachezaji wanaowapenda mtandaoni, huku pointi ya ziada zilitolewa na majaji. Aida Isa, VOA, Washington.
Haya basi, tuelekee kupata habari zaidi za filamu. Filamu ya Kiafrika ya vibonzo imepata nafasi kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la mtandao wa Netflix. Mfululizo wa filamu hiyo iitwayo Super Team 4 uliandikwa na kijana mmoja Mzambia na umetengenezwa katika mtazamo wa siku zijazo za mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Mwandishi wetu Kathy Short anaripoti kutoka kule jiji la Lusaka, tupate vitu hivyo.
Vijana wane wasichana wametokea kuwa mashujaa wakiwa na dhamira ya kuuokoa ulimwengu. Hiyo ndio njama ya mfululizo wa filamu ya vibonzo za Kiafrika Super Team 4 ambayo sasa inaonyeshwa kwenye mtandao wa Netflix. Mwandishi wa Zambia Malenga Mulendema aliambia Sauti ya Amerika kwamba alipenda kuangalia vibonzo tangu akiwa mtoto, lakini hakuwahi kuona akiwakilishwa kwa njia yoyote ile. Anasema kuwa akiwa na Super Team 4 anapata kuiona Africa, waigizaji wa Kiafrika na mji mkuu wa Zambia Lusaka kwenye sinema.
Hivyo kwa kutumia wahusika hawa wa kufurahisha wanaovutia, tunasimulia hadithi ambazo zimejaa mikimiki, uchekeshaji mwingi na ujinga kiasi, lakini zina hisia kali.
Mundelema alifurahia ushirikiano ambao ulikuwepo katika kutengeneza filamu hizo.
Ilikuwa furaha kujua kwamba tunaweza kusonga mbele na wasanii wa hali ya juu kutoka kote ulimwenguni wanaweza kuja na kuweka kila kitu pamoja ambacho tunaona sasa kinaonyeshwa kwenye Netflix.
Mwigizaji huyu wa sauti wa Zambia, Zoa Ngwira, anaigiza kama K Bongo, shujaa kijana ambaye anapenda sana sayansi na elimu.
For me, my experience
Kwangu mimi, uzoefu wangu ulikuwa ni mchanganyiko wa kusisimua. Nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini zaidi juu ya yote, nilijifunza mengi kutokana na uzoefu huo.
Waigizaji wengi wa filamu nchini Zambia wamejifunza wenyewe na hawana usaidizi wa kiufundi, anasema Akende Muyumbana. Licha ya changamoto hizo, Akende Muyumbana, mkurugenzi wa ubunifu huko Utopia Studios mjini Lusaka, amevumilia.
I think Super Team 4 had
Nadhani Super Team 4 ilikuwa na moja ya matokeo bora zaidi ya filamu za vibonzo barani Africa, kwa sababu kwa kawaida kuna tofauti kati ya Africa na sanaa ya vibonzo kwa ujumla, lakini kwa kweli walifungua mlango wa sanaa hiyo.
opened the door for animation.
Studio za Triggerfish za Afrika Kusini ambazo zilitoa Super Team 4 zinatazamiwa kutoa maonyesho mengine ya vibonzo mwaka huu kwenye majukwaa ya burudani ya Netflix, Disney na Showmax. Mkurugenzi wa ubunifu wa Triggerfish Anthony Silverstone aliambia Sauti ya Amerika kwamba mwaka 2023 umekuwa mwaka mzuri kwa sanaa ya vibonzo Africa.
The medium of animation actually could employ so many different people,
Eneo hili la sanaa ya vibonzo linaweza kuajiri watu wengi kutoka kwenye uandishi wa dhana, kuangazia wasanii hadi watu wa uzalishaji ili kufadhili watu. Watu hupata kuona hadithi zaidi za Kiafrika na watu zaidi wa Africa na tamaduni zaidi kutoka kwenye bara lenye watu wa aina tofauti, ambapo ndivyo tulivyo.
cultures from the diverse continent that we actually are,
Wataalamu wa sekta kama Silverstone wanasema kwamba utayarishaji wa filamu za vibonzo na vipindi vya televisheni unaongezeka barani Africa na kwamba vipaji pia viko kwa wingi. Kilichobaki ni kufunguka kwa wasanii wa picha wa bara hili.
Na wachezaji wa michezo ya video mtandaoni nchini Kenya wanaungana ili kutetea swala la kuleta seva nyingi zaidi barani Africa za kiwango cha juu za michezo hiyo ya mitandao ambayo hutoa utulivu na uthabiti zaidi. Kando na Afrika Kusini, nchi nyingi za Africa hazina seva, na hivyo basi kuwaweka wachezaji katika hali ngumu na kuwakatisha tamaa wengi kujiunga na michezo hiyo ya mtandao. Mwandishi wetu Mohamed Yusuf anatupa mambo haya kutoka Nairobi, Kenya.
Brian Dianga, shabiki wa e-sport jijini Nairobi, alianza kupenda michezo ya video akiwa na umri mdogo. Yeye ni miongoni mwa wataalamu wa michezo ya video barani Africa, akilisukuma bara hilo kupata fursa ya kuwa na kiwango cha teknolojia kilichopo kwa wachezaji wengine kote duniani.
I feel anyone can be in it.
Nahisi mtu yeyote anaweza kuingia katika michezo hii. Nilianza kucheza michezo ya video kama kupitisha muda tu. Halafu nikasonga mbele, tulitoka katika kucheza kwa kujifurahisha na sasa kucheza kwa kupata malipo.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na wachambuzi wa michezo katika kampuni ya Newzoo, kuna wachezaji milioni 186 barani Africa chini ya jangwa la Sahara. Licha ya kuongezeka kwa idadi ya wachezaji katika miaka ya karibuni, bara hilo linakabiliwa na changamoto katika kukidhi nafasi ya ukuaji kwenye sekta hiyo yenye ushindani. Wataalamu wanasema ukosefu wa usawa wa kiuchumi, udhaifu wa mawasiliano ya internet na ukosefu wa seva zinazofanya vizuri zinadumaza ukuaji wa e-sport barani Africa. Wakati wa mashindano, wachezaji wa Kiafrika wanategemea seva za Afrika Kusini ambayo ni mwenyeji wa michezo michache kati ya mamia iliyopo katika sekta ya michezo hiyo ya video.
Millisecond is the
Millisecond ni metric ambayo inaonyesha namna ya kupima kiwango cha muda ambao itachukua kwa kifaa kimoja kuifikia seva ya mchezo maalum katika eneo hilo na kurejea. Kwa hiyo millisecond, wakati muda ukiongezeka, unakuwa mkubwa sana, na kilicho kigumu zaidi ni kucheza kupitia mtandao.
becomes much, much larger. And the more larger it is, the more difficult it is to actually play online.
Nchini Kenya, jamii ya wachezaji wa michezo ya video wanafanya kazi kufungua uwezo mkubwa wa mchezo huo barani Africa. Mjini Nairobi, wachezaji hucheza katika mchezo ambao hauna seva huko Africa. Mshindi wa tukio hilo anapata fursa ya kushiriki katika michezo hiyo nchini Romania na kucheza kwa njia ya mtandao na wachezaji wengine kutoka Amerika, Asia na Ulaya. Ni fursa nadra kwa wachezaji wengi wa Kiafrika kwa sababu bara hilo halina internet ya uhakika na seva za mchezo ni chache.
The outside of the continent, it's not easy to get a good connection with them. So.
Nje ya bara hili si rahisi kupata mawasiliano mazuri nao. Kwa hiyo mchezo hautacheza kwa sababu uko nje ya bara hilo. Hivi sasa njia pekee ambayo imebaki ni kusafiri au kwa wao kuja kwetu na halafu tunaweza kucheza. Ndiyo maana kwa kweli ninatizama sana safari hii ili niweze kukutana na wachezaji hawa na kucheza nao.
Wachezaji wa michezo ya video wanasema wanaondoka kutoka kompyuta zao ili kuwashawishi wahusika wa mchezo huo kutoa seva na kuwashawishi watoa huduma ya internet kusaidia katika kujenga miundombinu ya e-sport na kukuza sekta hiyo ya mabilioni ya dola.
Naam, na kufikia hapa ndio tunakamilisha kipindi hiki cha Zulia Jekundu kwa leo. Asante sana kuungana nasi katika red carpet ya VOA. Kwa taarifa zaidi kuhusu habari za muziki, burudani, tucheki basi kwenye mtandao wetu wa VOASwahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia like, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.